Nafurahi sana, nafurahi sana kwa sababu ukiwa na mwenzako ambaye mko pamoja, akipiga hatua lazima ufurahie. Kwa niko so happy, excited and niko happy sana yani.
Yes. Wanasema kila mwanaume ambaye amefanikiwa nyuma yake lazima kuna mwanamke, si ndio? Alivyokupa idea ya kufungua duka la tatu na hayo mawili, ulimshauri nini?
Mara nyingi kwanza alitaka kwanza kabisa kufungua genge. Unajua huyu ni mchapakazi, ni mtu wa Kariakoo, mtu wa China. Of course alikuwa ni mtu wa China, lakini sasa hivi ni mtu wa Kariakoo kwa sababu China ndo kama hivyo, mambo ya corona nini imefungwa, lakini ni mtu wa China. Kwa hiyo kwanza mi namuitaga machinga. Huyu ni machinga namba moja, umeelewa? Kwa sababu ni mpambanaji, ni mtu ambaye anaweza kufanya biashara popote. Umeona pale barabarani, anaweza kuweka pale kitenga na akapiga kazi. That's him. So na aliponiambia kwamba mi natoka Kinondoni naenda Kariakoo, nikamwambia that's big step. Kwa nikaifurahia ile step, nikatoa idea yangu, shauri yangu na kila kitu. Kwa hiyo niko happy kwa kila kitu anachoniambia, kwa sababu tayari ni mfanyabiashara ambaye amenitangulia. Ni mfanyabiashara ambaye amenitangulia kwa sababu mnamo 2016 yeye ndo kanipokea China, kanichukua airport, kanipeleka hotelini, kanipeleka masokoni. Ndo safari ya mapenzi yetu ilipoanzia 2016. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwamini sana kwenye biashara. And I'm so happy for him, na hata mimi kuingia kwenye biashara just because of him. Kwa sababu wakati mimi nataka kuingia, niliingia China kwa ajili ya kuchukua cherehani. Akaniambia no, cherehani hata Bongo zipo, chukua nguo. Akanipeleka kwenye masoko ya China ya nguo, nikaenda nikachukua nguo. Akaniambia hizi nguo za bei sana, chukua za bei rahisi, nenda kauze 50,000, 60,000, usichukue nguo za bei. No, mimi nikamwambia sasa mimi nataka kuuza nguo za bei sana, class nini, kulingana na sifa yangu. Nikamwambia, akaniambia no, wewe hauna watu hao, wewe una watu 30,000 kushuka chini, piga humo. Kwa hiyo nikapita humo. Kwa hiyo ni mtu ambaye namwamini sana na namshukuru sana kwenye mafanikio yangu ya biashara. That's why mpaka leo namkubali na namwamini sana. Yeah.
Mastaa wengi sana wakipata fedha wanakimbilia kwenye biashara ya nguo, wengi wao pia biashara hizo zinakufa. Wewe una duka la nguo, Rich ana duka la nguo, ume maintain vipi ile?
Tume maintain kwa sababu tayari yeye ni mwanamitindo na mimi ni mwanamitindo. Yeye anaitwa Rich Mitindo, mimi naitwa Wolper Stylish. Alafu hayo majina tumekutana nayo wakati yeye yupo kwenye jina lake na mimi niko kwenye jina langu. Kwa hiyo tayari ni kitu ambacho tayari unajua mtu anayejua kuvaa. Of course baba mtu wangu anajua kuvaa sana, anajua kupangilia mavazi, lakini tayari alikuwa na mavazi ya vijana sana. Akamwambia babe, wewe una suit kwenye mavazi yote ya waheshimiwa ya nani, yani wewe unakaa humo sababu wewe ni henga tayari. Kwa hiyo hivyo
Haachwi mtu ni moja kati ya comment ambayo ulitoa kwenye Insta story yako baada ya comment kwa nyingi sana mitandaoni kwamba stories zinatoka bwana, mmeachana mmeachana nyinyi mpo wawili. Inawaharibia kwenye mahusiano yenu kwa namna moja au nyingine?
haituharibii kwa sababu kwanza mimi ni mtu wa kupaniki, baba mtoto wangu ni mtu wa kunituliza. Kisha kutana na simu mbili ambao kuna ash na chanya, tayari unaweza kutulia. Kwa tayari sababu kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kutulizana. Lakini mngekuwa ash wote sijui chanya wote hamwezi kutulia. Tayari mimi baba mtoto wangu ananiambia yo, ananisikiliza, ana panic nini, ananituliza, natulia. Tayari ananituliza, yeye ana uwezo wa kunituliza. Umeelewa? Ukishakuwa na mtu ambaye ana uwezo wa kukutuliza, alafu wewe ukiwa msikivu, basi mnaweza mkuendelea popote. Kwa hiyo vitu vyote vinavyokuja manini manini, hata kama ni kweli tayari mtu ushajitengenezea yo. Mimi kwa mfano, mimi hapa sasa hivi nimeshazaa na baba mtoto wangu, unaniletea maneno then unataka mimi nifanye nini jamani? Unataka tena nikae sijui nina baba wa P, nina baba wa J, nina baba wa M, nina baba wa R. Sio vizuri. Kwa hiyo kwa Uzalendo na kila kitu kwa kutokana na wazazi wetu. Tayari wazazi wetu wana baba mmoja ambao wamezana, baba na mama wamezaa pamoja. Kwa hiyo tayari lazima tufate zile tamaduni za wazazi. So mimi binafsi yangu nilishajiwekea kwamba hata baba mtoto wangu aniuzi vipi, simwambie aniudhi, kwa sababu kuna hasira. Mimi na hasira na feeling na moyo pia una nyama. Kwa hiyo tayari akiniletea mieyusho nitakuwa na nitavunja moyo, nitatuliza upendo, sitompenda kama zamani. Kwa hiyo sitaki ifike paka huko, tutarekebishana. Yo baby, umezingua. Nasikia hichi na hichi, yeye ataniaminisha. Akishaniaminisha, okay. Akishaniaminisha tayari mimi nitamsikiliza yeye, si ndio? Kwa nikishamsikiliza yeye nisema okay, hebu nimsikilize. Lakini pia mbali na yote mimi ni master, ujue. Siwezi kumsikiliza tu yeye. Mimi nitatumia umaster wangu, nitasema huyu mbona kama anazingua hapa, kuna nini? Ngoja nifuatilie. Nitafuatilia, nikiona kama kuna ukweli tutazinguana, lakini ndani, niamini mimi. Nitazinguana naye ndani, asiponisikiliza mimi natoa. Niwaambie tu ukweli. Wanahabari mnafikiri mtapata habari zangu mtazitafuta? Hamtozitafuta, mimi nazitoa mwenyewe. Nitawaambia kama sio Snap, WhatsApp status au Instagram, nitawaambia mwenyewe, jamani, ndugu zangu, nimeumizwa. Niaminini mimi. Yakinishinda hamtotafuta habari. Mtazipata kutoka kwangu. Na mimi kila mwandishi ananiambia mimi mwandishi na msevugi. Mimi mteja na msevu. Kwamba huyu ni mteja wangu, huyu ni mwandishi wangu. Kwa sababu waandishi tunategemeana, mteja anategemeana na mimi mwenye bidhaa, na mimi namtegemea yeye nani? Mteja. Kwa hiyo namtegemea mteja, namtegemea mwandishi, wote. Kwa hiyo nawasevugi. Kwa hiyo mtaona tu status, mtaona Snap, mtaona Instagram. Siwezi kumwacha Baba P salama. Akaniumiza ndugu yangu. Nitawaambia kweupe, hamtosikia popote, niaminini. Nimekuta tit for tat ready handed hii hapa. Mimi kwa kweli na moyo mdogo, niwaambie tu ukweli, mimi nina moyo mdogo, najua kupenda, naheshimu, sijali ustaa, sijali pesa, mimi najali mahusiano. Tuhusiane, tupendane. Umetoka na mimi, nimetoka na wewe, umenisogeza wapi? Nimekusogeza, tusogezane, tupendane, tuheshimiane, tuinuane. Lakini kwamba unakuja tu unanidharau, sitopenda tudharauliane. Sisi tupendane, tuheshimiane.
So far kwa bond ambao uko nayo wewe pamoja na Rick, watu wengi walikuwa wanasema kwamba haufai kujibu comment, yani haufai kupanic katika mitandao na kujibu comment.
Sasa sifai wao kwa sababu wao wananiona mimi star, mimi Wolper. Jamani, kumbuka mwenye nacho akioni. Mimi ni Wolper. Sijiongelei kama mimi Wolper, mimi naongelea moyo wangu. Moyo wangu unapokea vipi? Kwa nini uniambie kwamba mimi sifai kujibu? Yaani mimi ni nani? Wewe ni mwandishi unanioji, wewe ni kama mimi tu. Usiniambie mimi moyo wangu haufai. Mimi nitakuwa pretender, lakini mimi katika upretender usiniweke. That's me. Ningekuwa pretender sasa hivi sinatoka jasho. Ningesema ngoja nikajifute tuanze upya. Nakwambiaje, mimi sio pretender. Nikiumizwa utajua, nikipendwa utajua. That's me. Nikiumizwa utajua. Nikipendwa utajua. Na ninawaambieni ukweli. Siku Baba P atanipiga tukio, nitawaambia mapema mno. Hamtotafuta. Sitojali tuna mtoto. Kwa sababu mtu anayekuheshimu mheshimu. Wako ni usimheshimu anayekuheshimu. Yaani kwa nini mimi nimchukulie yes, yani nichukulie poa? No. Wanawake nawaambia kila siku. Hata kama mwanaume atakuletea magonjwa humo ndani. Utashindwa kunyonyesha mtoto wako, utashindwa kudili na mtoto wako for what? Kisa anakupa hela. Kisa anakulipia kodi. Kwani wewe ukiweka kibanda chako hapo ukafanya jamani mimi na mtoto ni uzi, unapiga, unafahamu vile vidude vile vinakuaga vina rekodi vile. Sijui dawa ya mende, sijui dawa ya panya.
Unaweka pale, jamani, mimi nina mtoto siwezi, mimi nitaweka na kuambia ukweli. Mimi siku nikifulia sina issue yoyote, naweka pale Manzese Kariakoo, naweka kile kispika, jamani, nimeachwa, sina chochote, nisaidieni, changia 200 300, nunua hichi, nunua hichi. Sitosema changia kwa bure, nitasema changia, nina bidhaa, nunua, nimeachwa. Lakini kuna wanawake unajua wanavumilia kisa mwanaume ni bilionea. Kwa nini unavumilia kisa mwanaume ni bilionea? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Bilionea ni za kwako, unajua alipozipata? Je, kama alikuwa na mwanamke ambaye alitoka naye chini, wewe ukaja tu ukaingilia, anakutenda yule mwanamke mwenyewe aliyotafuta naye anamtenda, wewe asikutende wewe nani? Kwa hiyo mimi siko tayari kutendwa na mwanaume yoyote. Baba P, nimeingia leba na nimepush. Mimi sijapigwa kisu, mimi nimepush kilo 4 na point mtoto wangu, nimepush. Umeelewa? Ninaujua uchungu wa mwanamke. Kwa hiyo mimi sitokuwa tayari mwanaume aniumize, ninyamaze. Nitawaambia Baba P kazingua, yo. Si mnakujaga na waita kwa Baba P kafanya hivi kafanya vile. Sasa hivi nawaita, jamani, Baba P kazingua, nisaidieni. Naeka bango kabisa. Nisaidieni jamani, Baba P kazingua, you know. Hiyo ndo reality. Don't cheat. Usizingue, yani usizingue. Don't cheat my friend. Usikae kwenye ndoa yenye pesa afu ukasema kwamba yani wewe una enjoy. Una enjoy nini? Una enjoy kitu gani? Kwa nini unasema una enjoy na kati wewe uenjoy? Mimi nawaambia wanawake wote msizingue kwamba nyie mnasema mna enjoy kisa mwanaume bilionea. Kuna mwanaume anakuwa na magari ya kifahari afu mwanamke wake hajawahi kuendesha hata moja. Okay, mwanamke wako hawezi kuendesha. Kuna dereva, mpe. Aende na watoto toke out, aende saluni apelekwe. She is your wife. Kwa nini unasema unamwacha mwanamke wako anaenda na taxi na Uber au na dereva sijui na gari ya kawaida? Kwa nini humpi gari ya kifahari ambayo wewe unatoka nayo unaenda kupakiza michepuko? Au wanawake wanatakiwa wasizingue, waseme hey, mimi nimetoka naye mbali, sijui akifa mimi. Unaweza ukatoka naye mbali ukafa, lakini usirisi chochote. Wakarisi ndugu zake na ukabaki hivyo hivyo. Alikuwa unavumilia nini? Tafuta pesa. Huwezi kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi.
Aje?
Huwezi kutafuta pesa na kukataza kutafuta pesa akulipe mshahara kila mwezi kwa kazi ya kulea watoto wake. Unalea watoto wake, hautongozi na mtu yote kisa mke wa mtu. Inahusu, usinilipe mshahara. Nilipe mshahara kisa nalea watoto wako. Ni umenizalisha watoto wanne watatu. Unategemea mimi nitatongozwa na nani?
Na baba pia amesema anataka watoto 10.
Unategemea nitatongozwa na nani? Na tusitongozwi kwa ajili yako umenizalisha. Nipe mshahara kila mwezi. Hunipi, niache nifanye kazi. Nikiuza dagaa, nikiuza chochote nauza. We ni mwanaume wangu, natakiwa unipe, you know. Hivyo ni vitu vya ukweli my friend. Eh? Kwa hiyo mimi kiukweli na wasapoti wanawake wote wenye maamuzi. Na wasapoti wanawake wote ambao hawamuogopi mwanaume wake. Huo ndio ukweli jamani. Mpende, muogope, mheshimu.